Jengo la mahakama ya Milimani lilisalia tuli ikilinganishwa na miezi ya hapo awali, ambapo ari ya kusaka haki ilikuwa bayana na kujidhihirisha wazi. Kwa zaidi ya miezi 2 kufuatia agizo hilo la Maraga, ilitarajiwa kwamba hatimaye milango ya mahakama ingefunguliwa tena kwa umma. Aidha, hilo limesalia kuwa ndoto kwa sasa, japo wengi hii leo kujitokeza na kusubiri nje ya mahakama. Maraga aliagiza kwamba masuala kadhaa yafanywe kabla kurejea hali ya kawaida, ikiwemo usafi wa hali ya juu kudhibitiwa, watu kupimwa, vilevile watu kuvaa barakoa kila wakati mahakamani na vitakasi kuwekwa. Ndani ya mahakama ilitazamiwa kwamba watu watatu ndio wangeruhusiwa kuketi katika viti hivi wakiwa wamevaa barakoa. Kulingana na sheria za kudhibiti kuenea kwa korona, idadi ya watu mahakamani pia itamulikwa. Maeneo mbalimbali nchini, mikakati yaliyopaswa kutekelezwa pia hayakutimizwa, milango ya mahakama yakisalia kufungwa. Baadhi ya kesi aidha yalisikilizwa nje ya koti. Pwani mwa Kenya, kaunti ya Mombasa, wananchi hata na mawakili walielezea kuhangaishwa kwao kwa kutofunguliwa kwa mahakama.
Hatujielewi yani tuko katika nchi gani, kwa sababu mahakama ni kitu ambacho kinatakikana kifanye kazi masaa yote, na ikiwa ni kufungwa kwa dharura tu, aidha mwezi mmoja au miezi 2.
Katika kaunti ya Bungoma, matumaini ya wananchi pia ilizimwa. Aidha, ni wenye matumaini kwamba mwafaka utapatikana, huku kesi zikizidi kuongezeka katika idara ya mahakama.
Ni kweli Chief Justice amesema mahakama yaendelee, lakini on the ground I think things needs to be worked out.
Matters mingi zimekuwa zikiahirishwa zile ambazo zilikuwa na tarehe hii wakati ya COVID.
Naelekeza vile tutafanya so that tuchukue matarehe kotini ndio tujue tunaanza kazi namna gani, lakini bado shughuli hazijaanza vizuri.
Zoezi za kawaida zilitarajiwa kurejea mahakamani kufuatia agizo la Jaji Mkuu David Maraga. Aidha, zoezi lenyewe limesalia kukumbwa na mushkil, huku wengi sasa wakisubiri agizo zaidi. Shukri Wachu, K24, Nairobi.